Nani?
Ndio mama ukasirika, si ndio? Eh?
Nsikasirikire vipi? Wataka nsikasirike vipi?
Hayo maneno unaniambia wewe si mazuri.
Si mazuri vipi? Na maneno natonga mtu anambia vipi kama si mazuri?
Sasa mume wangu maneno gani ambayo kuniambia wewe hayo? Eh? Hivyo unafikiri wewe mazuri hayo? Sikiliza, swala la kuniita mkeo mimi usiniite.
Siliushi. Liushi kwa sababu gani?
Ondosha.
Siliondoshi.
Na kama uamini, mpigie simu rafiki yako Ustazi Hafiz, alafu mwambie hayo maneno.
Mimi Ustazi Hafiz tampigia.
Mpigie.
Tena ni rafiki yangu zamani yule. Huwezi ukaniambia simpigie.
Wewe mpigie.
Ah, usimwambie kwa nini? Simu yangu iwa.
Simu yako si hapo.
Taka nitisa kwa hivyo. Mimi tamwambia, utaki nifanye mambo ya nini hapa?
Haya, mpigie.
Tena nampigia. Ah.
Hupata dosari kizuizi huwekewa, inapojiri dhihari mume kuvunja sheria. Ndoa hupata dosari kizuizi huwekewa, inapojiri dhihari mume kuvunja sheria.
Mume atapotongoa kwa mke waloana na kuona umekaa kama mgongo wa mama. Mume atapotongoa kwa mke waloana na kuona umekaa kama mgongo wa mama. Kwa kisheria ya sita ndoa hadi kafara kutoa. Kwa kisheria ya sita ndoa hadi kafara kutoa. Lautuka amua ahlul Madina kuwakumbushia wote wale muumina.
Hupata dosari kizuizi huwekewa, inapojiri dhihari mume kuvunja sheria. Ndoa hupata dosari kizuizi huwekewa, inapojiri dhihari mume kuvunja sheria.
Ili isafike ndoa ikwamuke lipokwama, mume wajibu kutoa weko huru mtumwa. Ili isafike ndoa ikwamuke lipokwama, mume wajibu kutoa weko huru mtumwa. Kumulikiwa aloambiwa lifatalo atafanya. Kumulikiwa aloambiwa lifatalo atafanya. Afunge rijali na asifanye puuzo, miezi miwili tena kwa mfululizo.
Afunge rijali na asifanye puuzo, miezi miwili tena kwa mfululizo.
Kizuizi huwekewa inapojiri dhihari, mume kuvunja sheria. Ndoa hupata dosari, kizuizi huwekewa inapojiri dhihari, mume kuvunja sheria.
Au pia yatakiwa kwake mvulana chakula kwao kutoa kwa masikini 60. Au pia yatakiwa kwake mvulana chakula kwao kutoa kwa masikini 60. Hayo yakiwa amefanikiwa ndoa upya tasimama. Hayo yakiwa amefanikiwa ndoa upya tasimama. Na tuwe tayari kuyafuata mafunzo ya kwake Rasuli, yeye ndo chetu kigezo.
Tuwe tayari kuyafuata mafunzo ya kwake Rasuli, yeye ndo chetu kigezo. Amekataza Mwenyezi, ila ni Mola Karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma. Amekataza Mwenyezi, ila ni Mola Karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma.
Imewekwa kizuizi kimwili kukutana,
Ukifanya pingamizi mujue mwatenda zina,
ila bado yako kazi mume mengine kufanya.
Mfano yale mavazi pia na chakula chema. Amekataza Mwenyezi, ila ni Mola Karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma.
Sikubadili makazi nyinyi mukafarakana,
Wamkosea Mwenyezi na anachukia sana.
Mke apewe hifadhi na yote ya ulazima.
Mahaba nayo malazi tena yenye usalama. Amekataza Mwenyezi, ila ni Mola Karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma. Amekataza Mwenyezi, ila ni Mola Karima, wanyima wasiwasi wakeza kwao huduma.
Nika haina mipaka, fahamu ni wanandoa, ambaye ataivuka hukumu ya mwinamia.
Nika haina mipaka, fahamu ni wanandoa, ambaye ataivuka hukumu ya mwinamia.
Nyuma ambako twatoka tayari tushawambia, hukumu zilizowekwa kwa dhihari yatokwea.
Nika haina mipaka, fahamu ni